Hivi ni mawazo yangu au huwa kuna mtu mwingine alishawahi kukwambia? Sometimes nikimsikiliza Chidi Benz huwa mimi namsikia Solo Thang. Sijui ni mawazo yangu au kuna mtu mwingine alishawahi kukwambia kitu kama hiki?
Ni wazi kusema Chidi amekuwa inspired na mimi vile vile. It's not, sio siri, sio, it's not a secret. What people pia they don't understand, mimi Chidi ni kama mdogo wangu, kwa sababu mimi rafiki yangu kakake Chidi ni rafiki yangu, ni watu ambao nime hustle nao, nime tangu Bongo na nimekutana nao Mtoni huku tulikuwa naye pia, tulikuwa tunaishi naye hapa Ireland, ni kakake wa mama mmoja. Kwa hiyo Chidi ni siku hata siku mind kuona sijui kufananishwa au always kila msanii some way or another atafanana na msanii mwingine. Kwa hiyo Chidi sana sana ni sauti, watu walifananisha sana kwenye sauti, kwa sababu wasanii wachache wa hip hop wenye labda sauti nzito, Chidi ni mmojawapo. Umeona? Na sio hiyo tu, sasa hivi naona watu wananifananisha pia na kuna msanii anaitwa huyu 26, zamani alikuwa anaitwa Dogo nani, Dogo Amidu.
Kwa mimi Nyandu Tozi sasa hivi.
Nyandu Tozi, yes. Sasa hawa wote mimi nina historia nao, kwa hiyo kufananishwa na hawa I'm proud kwa sababu mimi pia katika career ya Nyandu Tozi nina mikono yangu, kwa sababu niliwahi kwenda naye tour moja ndefu sana wakati yuko mdogo, kwa hiyo nilimshape jinsi ya uandishi, nilikuwa namshauri dogo, fanya hivi, fanya hivi. Tulikuwa na tour na jamaa mmoja anaitwa Zizu.
Yeah, sisi wa Mwanza wa jamani we Tipo.
Sasa Zizu, yeah, Zizu alikuwa anatuchukua tunaenda mikoa tofauti tofauti. Kwa hiyo nimekaa mimi na Dogo Amidu katika tour, yani kama mdogo wangu na yuko very, nimekuwa nimemuinspire. Kwa hiyo watu wakinifananisha labda na Chidi Benz si shangai, na watu wakinifananisha labda na Dogo na Nyandu Tozi pia sishangai. Na mind you, nina nyimbo nimefanya na Chidi Benz inaitwa Vini Macho, umeona? Na mule nasema kabisa mimi ni baba huyu mwana, umeona? Kwa hiyo ni sauti mbili zimekutana pamoja, ukisikiliza utaona labda kuna utofauti utauona pale, lakini I have respect kwa Chidi, hata kama amekuwa inspired na mimi, amejiendeleza kupata career yake ambayo imekuwa very successful vile vile, na ndio maana mimi na Chidi always tukikutana, yani mpaka tunawasiliana mpaka kesho, tunapigiana simu ile kabisa pembeni. Wakati na matatizo pia, nilivyokuja Tanzania mimi nilikutana naye na wengine walikuwa wanamkimbia, mimi sijawahi kumkimbia. Tumekaa chini na hali yake ile ile tukaongea, na nilipost video, wengine wakai criticize, lakini ndo ikamfanya pia asaidike kwa kipindi kile, na mimi mwenyewe nilifanya baadhi ya vitu. Kwa hiyo we are in contact yani mpaka kesho. Ni mtu ambaye mimi namchukulia ni mdogo wangu zaidi kuliko hata masuala ya kimuziki.
Na umeonaje kurecover kwake na hatimaye kutoa tena muziki ambao ametoa hivi juzi?
Tumeongea mpaka juzi, nimempa pongezi zake na ndio hivyo, kwa sababu tunatakiwa tuendelee kutoa tu encouraged, uwezo wake tunaujua, yani there's no doubt, kila mtu anajua uwezo wa Chidi Benz. Kwenye performance kila mtu anajua, kwenye kurap kila mtu anajua, kwenye sijui freestyle kila mtu anajua. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kumshauri na kumsupport. Yes, mengine natakuwa yeye mwenyewe pia ajiangalie safari yake, ametoka wapi, anaelekea wapi.
Ulamaa mwanazuoni uliyekomaa.
Yeah, niambie ndugu yangu.
Mimi unajua nilikuwa na mawazo zamani. Watu wengi walikuwa wanatizama sana mamtoni, Ulaya, Marekani, eh? Na watu walikuwa wanafanya mambo ya unyamwezi hayo kwa wingi sana. Na kwa watu wa rap au watu wa hip hop nilikuwa nina imani kubwa sana kwamba mtu anaposafiri kutoka huku Afrika na kwenda nchi kama hizo, basi anaweza akafanya mziki katika kiwango kikubwa sana, au sasa tukaona mambo mazito sana.
Yeah.
Lakini nina list kwa mfano kama mtu kama Dola Soul, Balozi Dola Soul, na mtu kama Mr. Paul, nina mtu kama Rapi ambaye nasikia pia alishawahi kwenda Marekani.
Yeah, anaishi Marekani.
Nina watu kama akina hizo business, lakini hata mdogo wangu Young Dee na wewe pia nakuweka katika hiyo list. Mawazo yangu yalikuwa ni kwamba kama mkienda kule, kwa mfano mtu anapokuwa katika mikoa, labda huko mikoani Tanzania, anaamini akienda Dar anaweza akafanya vizuri zaidi. Lakini huwa kinatokea nini kwa ambao mnaenda nje mkiwa wasanii katika sanaa yenu?
Kwanza unajua nje ni is a different scenario, tuseme ni maisha tofauti. Kwa mfano huwezi kuwa, unaweza kuwa rais Tanzania, huwezi kuwa rais Marekani, yani no matter what. Umeona, ukishakuwa Tanzania wewe rais huku unaweza ukaja na aidha ukiwa umealikwa labda na states, unaweza ukapata labda hizo hadhi za kistates kwa sababu umealikwa na states, lakini unaweza ukaja kwenye scene wakakutreat tofauti na unavyomtreat rais wao. My point ni kwamba kuwa wewe rapper wa Tanzania mkali haikupi guarantee kwamba huku utakuja huku utakuwa rapper mkali. Umeelewa? Kila sehemu ina movement zake, kila sehemu ina wasanii wake. Umeelewa? Na kila sehemu ina, tuseme ina, ukija huku kwa wale ambao wanajua sasa mziki wako. Kwa mfano, mara nyingi watu wanaokuja kufanya show labda kutoka Bongo wanafanya show kwa community yao, kwa community ya Watanzania, community labda ya Wakenya, community ambao na Wauganda, watu ambao wanaelewa Kiswahili na baadhi ya marafiki zao. So hiyo haikuzuii, utafanya show. Sasa una escalate vipi mziki wako labda kwenda kwenye level hiyo, ni mipango ya msanii binafsi. Unarudi vipi kwenye game labda, kwa sababu kuna kuja kutembea na kuja kuishi. Sasa ukiingia kwenye system ya maisha ya huku ni very hard kusema utaconcentrate tu na mziki kwa asilimia zote, umeelewa? Kwa sababu you have to work to pay the bills, sababu kumbuka, sio kwetu, sio labda kutasema unakaa nyumba ya baba ipo huku umeikuta, no, unless you were very very well financially. Ukiwa na mihela mingi unaweza kusema umekodi nyumba, sio umefanya nini, kiasi kwamba hatujafikia level hiyo ya kuja labda kukodi nyumba Marekani, kusema tuna own nyumba Marekani. Wasanii wachache wanaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo struggle za maisha zinaweza zikaleta madhara katika hali hiyo. Unaweza ukajikuta aidha ufanye mziki kama serious business ukaconcentrate sasa, mwingine inakuwa majukumu ya kifamilia. Once you get a kids, labda una wife, una kids, kuna concentrations yani upepo unabadilika tena, kwa sababu it's not about you. Kuna viumbe vingine ushavileta duniani, you have to make sure wanakula, wanaenda shule, uwe involved katika activities zao na nini. Kwa hiyo hiyo pia nafikiri ni nani nyingine as well, ni factor nyingine ambayo inaweza kufanya pia watu wasisikike hivyo, lakini ukiwa na mipango thabiti, unaweza ukawekeza katika mziki wako, na ukiwekeza kwenye mziki wako still unaweza ukafanya to the level, labda sio lazima ufike ya hawa wa huku, kwa sababu mind you, kila nchi katika kipaji chochote kuna watu wako underground wanawezekana kwa ni wakali kuliko ambao mimi mnawajua. Hata Bongo kuna watu walikuwa underground labda wakali kuliko wale ambao wanapewa airtime kwenye media. Kwa kila mtu ana muda wake. Kwa hiyo hata huku mitaani unaweza ukafika labda unaenda New York, unakuta New York kuna watu underground wana rap kuliko wewe Young Dee sijui. Umenielewa? Na bado tu kwenye nchi yao wenyewe hawajatoka. Umeona? Kuna watu wanakuta wana rap kuliko hiyo Dola Soul juu wako tu mtaani, yani hawajafika katika mainstream level, hawajawahi kupata mashavu. Kwa hiyo unapokuja huku wewe huwezi kuwa na title hiyo kwa wao.
Mm.
Wewe unakuwa na title hiyo kwa watu wako wa nyumbani, wanajua "Ah, huyu SOLO THANG bana, huyu Young Dee." Kwa hiyo show yako watahudhuria watu wako kwanza, labda kama utawaconvince marafiki wengine na nini. Kwa hiyo mwisho wa siku ukitaka kujikuza sasa kimataifa ni wewe mwenyewe. If you wanna invest in your music, ukawashirikisha hao wa kimataifa, inawezekana. Tulikuwa na msanii kutoka Bongo Arusha, Ole Jisan marehemu.
Mm. Mm.
Na Jisan aliwahi kushiriki hadi kwenye cypher za na kina KRS-One. Kwa hiyo sio kwamba ndo milango imefungwa kabisa, hapana. Inategemea na strategy zako, umezungukwa na watu wa aina gani. Unaweza ukafanya miziki na watu wakubwa kabisa wa Marekani. Tunaona kina AY kipindi hicho wamewekeza hela zao, wamefanya na kina Kingston sijui, inawezekana. Tunaona sasa hivi kina Diamond wana uwezo wa kukaa na kina Busta Rhymes, umeona, wana uwezo wa kukaa sijui na kina K Swift sijui wanaweza, kwa sababu wamewekeza kwenye mziki wao. So it doesn't matter wapi unatoka, kama unawekeza sana una uwezo kupenya hili soko, lakini mtaji unatakiwa ni mkubwa mno, mkubwa mno.
Mm. Una taarifa yote kuhusiana na rapa mkali kuwahi kutokea kwa Tanzania, Rapi?
RP ndo hivyo, ana familia. RP yupo na familia yake, ameconcentrate na familia yake, yuko Marekani.
Mm.
Yeah. Kwa hiyo ndio maana nakwambia sometimes majukumu ya kimaisha yanaweza kufanya kuone ah, this is it. Umeona? Hata mimi mwenyewe sometimes ukimya wa kutofanya album au mara kwa mara unaona ah, Una concentrate na watoto, una concentrate na familia. Sasa wapenzi nao wanaweza kwambia bana, unatunyima haki yetu. This is the reason sasa hivi nimeamua nifanye ngoma mbili tatu nne tano, nifanye project ili na wadhulumu. Nimeona kwamba kama na wadhulumu fans wangu haki yao. Kwa hiyo hata kama uko busy, una uwezo pia wa kutoa for the game, for the culture. Unaona?
Uko sahihi sana. Rapini moja kati ya wasanii wa kike ambao walikuwa wana rap vizuri sana, tukaweka wakina Sister P, akina ZB, akina Dajo pamoja na akina Bad Girl nani Witness nadhani. Kulikuwa kuna wimbi kubwa sana la marapa ambao walikuwa wanafanya vizuri kwa kipindi hiki, kipindi kile. Kwa kipindi hiki unaonaje marapa wa kike kwa hapa nchini kwetu Tanzania?
And I go with Rosa Ree. Rosa Ree, she's the queen. She's the queen of hip hop. Yani Rosa Ree, wengine wanafuatia, wapo wengine, make no mistakes, kuna hao kina Black Queen wanaibuka sasa hivi, kuna Harley Quinn sijui wanaibuka sasa hivi, nimefanya nao katika Business Time, a big up to them, wanafanya vizuri, lakini Rosa Ree yuko level tofauti. She's a monster. She's a monster. Yani katika yuko level, yani anaweza akakimbizana na wanaume kabisa. Umeona? Yeah, so Rosa Ree is my top top female MC kwa Tanzania kwa sasa.
Reaction yako ilikuwaje kipindi kile Khaligraph Jones alivyoanzisha maneno maneno kwamba marapa wa Tanzania, lakini Rosa Ree alijitokeza na akapiga pale bonge la dongo kwa Khaligraph. Mashambulizi aliyofanya Rosa Ree kwako uliyasikia vipi kwa Khaligraph?
Of course, I feel proud kwamba mtoto wa kike ana guts za kumvaa mtu kama Khaligraph, kwa sababu unajua Khaligraph is very clever as well. Khaligraph usifikiri anachokoza ugomvi ule kwa kila mtu. Is very calculative as well. Anajua kuna baadhi ya watu hawezi kuwagusa, na ndio maana hata katika nyimbo hiyo anafanya hiyo, kuna baadhi mtu kama mimi kapay homage, kaimba kipande cha S bila O, hajaimba kwa kuni diss, haja diss. Kwa kuna watu ambao anajua kabisa ana pay respect, kuna mabrothers ambao anajua kabisa hawa no no no, siwezi kuwavunjia heshima. Na alichokifanya pia ni kama ku raise game ya hip hop, kwa sababu anaijua potential. Khaligraph anaangalia game ya Bongo naona da, mbona imekaa kimya, imedorora yani. Kwa hiyo aliifanya kweli kuichangamsha na kulibuka na vibao vingi kweli. Kuna my favorite ilikuwa nafikiri Dear Brian, ilifanywa na Fresh Like Her. Alifanya diss ambayo nadhani hata Khaligraph mwenyewe, kwa sababu Wakenya unajua wanajua labda sisi kuchana kizungu hatuwezi, umeona, hatuko wakali hivyo, lakini wakapata dozi ya Fresh Like Her. Na matokeo yake ikazaa collaboration, wakaja kufanya nyimbo pamoja, akawaweka katika saifa yao. Kuna Mex Cortez mule, kuna Fresh Like Her as well.
Yeah.
Kwa hiyo challenge ile ilikuwa ni nzuri, na Rosa Ree pia alifanya ambacho kinastahili. Kuna Montra the Future vile vile alifanya, nilisikiza nyimbo kutoka kipindi kile, yeah.
Talking about Fresh Like katika hii sekeseke la Mex Cortez na Bibo Climax. Nimesikiliza ngoma yake ya Kileleni. Sijui umeisikiliza ile Kileleni ya Fresh Like
Mimi nimesikiza Kileleni kabla haijatoka.
Du. Wewe ulisikia? Hebu nipe kwanza maoni yako ya ile Kileleni.
Yeah, I'm a fan of Fresh Like Her na mimi namuencourage sana. Unajua yuko very humble. Maybe this is the message to him. Huwa naongea naye pembeni, lakini labda akiona anaweza kajua brother yuko serious. Mimi ukiniuliza sasa hivi askari wangu namba moja, kama wanakuja watu wataka kushindana na mziki wa hip hop na bongo kimataifa. Kimataifa sasa nazungumzia kwenye lugha ya Kiingereza. Anytime mi wa kwanza nitampick Fresh Like Her, kwa sababu ana uwezo, mi naamini ana uwezo wa kusimama na mtu yeyote kokote akijiamini. Sema yuko very humble, ni mtu ambaye unajua hata Max unamwona Max yuko brutal, Max yuko aggressive, Max anashambulia, Max hataki watoto wamchezee chezee. Max akiambiwa akiimbwa hivi katoka kafanya hivi. Pia inasaidia kumfanya akue zaidi, kwa sababu watu wanazidi kumzingatia ambao hawajawahi kumzingatia. Lakini Max yuko very humble, ambaye maana kuna inafika kipindi inabidi uvae gloves hizo, usiwe humble sana watu wakakusahau. Yani kama wao walitoka wawili, Max kama anazidi sasa hivi hatua kama tatu mbele, haitakiwi kuwa hivyo. Yani anatakiwa na yeye atoe ngoma back to back, Msanii mzuri kwa kweli, yani yuko vizuri.
Nimependa wordplay zake, Fresh Like lakini flow too sick. Yani unakaa unasikiliza unaona huyu mtu ana flow hizi za hatari, lakini maneno anaweza kucheza na maneno pia ni kitu kingine kabisa ambacho anacho Fresh Like.
Ah, mi ndo maana ukiniuliza, ukiniambia number one MC right now, watu wengine wataenda sina Max, sio wataenda na nani, mi naenda na Fresh. Fresh flow yake kwa sababu is likable. Ni flow ambayo hata mademu sijui nani kama hataki, yani utaipenda. Yani is very likable. Nakwambia Max, make no mistake, iko vizuri, sema itamweka katika top 3 yangu. Nilisema na top 3 mimi naweka Max, namweka wa kwanza nilimweka ya kwanza nilimweka Fresh Like R, nikamweka na Fid Q na Max. Hawa jamaa wazuri, yani wakali, wanajua wanachokifanya, wanajua kuandika, wanajua delivery hivyo. Lakini mi my favorite katika hao kwenye masuala ya Kiingereza of course nitamchagua Fresh. Kiswahili mi namuona Fid Q anakuwa yuko top of them, yuko vizuri kuliko hao wote, umeona. Kwa hiyo kwa hao, apart from mi sijiongelei mimi, kwa hao mi naweza nikasema ndo top 3 MCs right now ambao wanaweza wakafanya kitu kikubwa sana kwenye sanaa yetu. Uwezo wao yani na uheshimu kabisa. Fid Q bwana, Fid Q Ngosha the Don bwana ni msanii ambaye kusema, unajua mi napenda kujipima kwenye ubora. Kwa hiyo ni msanii ambaye nilikuwa hata nikimsikiliza naona kama ananipa challenge, yani kwamba you know what, yani kama katoa nyimbo hii unaumiza kichwa na wewe utoe nyimbo nyingine ambayo unaona kabisa itabiti ile. Kwa hiyo kulikuwa kama na some sort of sio beef wala ni ushindani wa kutaka ku you know, kwa sababu unajua kabisa huyu jamaa ni one of the best, na kila siku nilikuwa namwambia tu bana, let's go, we need to do something, we need to do something, nataka tufanye nyimbo bana pamoja. Yani hatuwatendei haki wapenzi wa hip hop Bongo kama hatutakuwa na nyimbo ya pamoja. So baada ya trial nyingi sana finally tumefanya kitu this time. Tuna nyimbo itakuja inaitwa Dreams ambayo mimi tumesimama na Fid Q. Fid Q anasikika humo, kwa hiyo and it's a huge project. Ni nyimbo ambayo ni yani na I can't wait you guys msikilize. Umeona isha isha, na tuko kwenye mipango ya kufanya video production kabisa, kwa sababu hatutaki kuiachia tu ipite, tunataka iwe na kila kitu ili itoke. Kwa hiyo Fid bana, na nadhani baada ya hii project kama itapendeza au itampendeza, we might come out with an EP or album ya pamoja.
Da, bana umeniwasha moto kusikia hii habari yako Solo Thang na Fid Q.
Yeah.
Ah, umenipa moto.
Kabisa kabisa.
Umenipa moto mkubwa sana. GOAT, mbuzi. Hivi kwa experience yako msanii kama Young Lunya anastahili kujiita great?
Na of all time hawezi. Ni mbuzi wa kizazi chake, anaweza akasema kwa generation yake anaweza kuwa labda anawasumbua, anajua kurap tunajua, lakini nyimbo zake zina impact gani kwenye jamii? That's a question ambayo tukijiuliza sana tunaweza tukakuta anapea bado hapo. Kujiita greatest of all time ina maana wewe zaidi ya Professor J, wewe zaidi ya Solo Thang, sijui wewe zaidi ya wasanii hao wengine sugu. No, no, tu lazima we have to pay respect kwa watu ambao wamefanya mabadiliko ya huu muziki. Ndio maana hata mimi pamoja na kujulikana labda ukubwa wangu, technically naweza nikawa better than labda Professor J, but I have to give respect kwa yale aliyofanya Professor J. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo Professor unajua kabisa no, e bana, tumpe maua yake, umenielewa? Kwa hiyo siwezi kusema mbele ya profesa, namjua profesa kabla hajakuwa profesa, tunajuana huko, tulikuwa tunachana pamoja mpaka unajua wasanii wa zamani tuna ile love kwamba tulikuwa tunakutana maeneo ambayo wote hatuna majina, kwa hiyo tukawa tumejenga urafiki, tunajuana. Kwa hiyo hata kutoka ushangai, unajua profesa yupo, yani katoka, unajua, mwanangu kashatoka. Kwa hiyo hata profesa alivyosikia Solo katoka, anajua ilikuwa yani kuna muda tu, ilikuwa muda wake, sasa hivi umefika. So tuna hiyo love, tunajuana kutokana na matamasha ambayo tulikuwa tunashiriki enzi hizo, kabla hakuja kuwa na media hizi nyingi, tunajua uwezo. Kwa hiyo nani ni msanii mzuri, amepata deal ya Sony, tunafurahia, lakini kuwa mbuzi, of course hip hop ndo hivyo ya kujisifu. Hip hop ni Ni haki yake, anajisifu kwamba yeye ni mbuzi na mbuzi wako wengi. Kila mtu, kila rapper ana ego ya kujiita yeye ndo greatest of all time. Lakini sasa wapenzi wanatakiwa wapime viwango, wapime kwa uhalisia. All time tunazungumzia all time ipi? Kazi, kuna catalog za watu ziko nzito sana. Body of art ya watu iko nzito sana kuliko ya Lunya. Watu wana maalbum mengi mazuri, impact za nyimbo zao kwenye society ni kubwa kuliko impact ya nyimbo ya Lunya. Kwa hiyo kuna vitu tukiconsider ili tuwape vyeo halisi wanavyostahili watu, unaweza kuta hafiti katika hiyo greatest of all time, lakini kwa kizazi chake yes, anajua na anawakimbiza, and I respect that.
Tumemgusa hapo na Professor J amefanya Bongo Flava Hana na mambo ambayo anaendesha Sugu. Umeona chochote kuhusiana na Professor J hivi karibuni na performance yake ambayo ameifanya?
Ya, nimeona. Unajua alivyotoka tangazo tu la Professor J kwamba atafanya tarehe 1, kuna msemo mimi niliuanzisha, wanaweza wasinipe credit zangu, lakini umetumika sana kwamba May Day is a J Day. Umeona? Kwa baada ya kusema tu inafanyika May Day, May mosi, mimi nikaandika kwamba May Day is a J Day. Kwa hiyo nilichukulia uzito sana kwa sababu impact yake jamaa katika mziki wetu ni kubwa mno. Na hata katika posti zangu za karibuni kabla ya show niliwaambia watu wanatakiwa watu wote waende, the whole industry inatakiwa iwe pale. And nimependa ameheshimishwa na nimependa the way alivyoheshimishwa kwa sababu that's the idea nilikuwa nayo. Niliongea tena J Mo nikasema, unajua I don't get the point ya kumfanya profesa aimbe pale juu kwa sababu kiafya yake bado haiko sawa. Umeona, tumeona ana changamoto, anafanya mazoezi nini, lakini bado hayuko 100% fit. Lakini nafikiri pia waandaaji wameliona hilo, mwishoni mwishoni wakaamua kuwashirikisha watu wengi ambao that's what heshima anatakiwa apewe vile Professor J. Unakaa kwenye kiti cha ufalme and let other artists imba nyimbo zako wewe, kwa sababu the whole industry, hakuna, mimi nimesema hakuna mtu ambaye hajui au hajawahi kukariri mashairi ya baadhi ya nyimbo za Professor J. Kwa hiyo na tunakuta tuna wasanii ambao wana vipaji vikubwa sana, let's give them credit, tuwape maua yao. Mtu kama Nikki Mbishi. Nikki is a jukebox, yani ana nyimbo kameza. Mimi albamu yangu wa Madunia, nyimbo zingine mimi mashairi unaweza nikukuta nimeyasahau. Kuna baadhi ya nyimbo sijawahi kuziperform, lakini Nikki ana uwezo wa kukuimbia nyimbo zote. Kwa Nikki anaimba nyimbo zote za Professor J. Umeelewa? Mtu kama J Mo, mtu ambaye ni asahau pia, ana nyimbo yoyote aliyofanya mwaka wowote, ukimwamsha leo anakuimbia. Kwa hiyo tuna wasanii wana vipaji hivyo, we have to give them respect. Na kilichofanyika siku ile, mtu kama Joe Makini kuimba verse za Professor J. Sasa hii ndio heshima ambayo alistahili kupewa. Yaani iwezekana wangeletwa hata kina hawa sio Young Lunya kina nani wajifunze waimbe na wao. Kuna nyimbo kibao watu. So sisi ndio generation yetu imewa inspire hawa wote hawa. Kwa sababu huwezi kuniambia leo umependa tu hip hop wewe sijui umetoka tamaduni hujawahi kusikiza nyimbo za SOLO THANG au hujasikiliza sijui za Juma Nature, hujasikiliza Ili Game, hujasikiliza Professor J, hujasikiliza album ya J Mo, haiwezekani. Hao wote wamekuja ni mzao wetu sisi, wamekuwa inspired na ngoma ambazo sisi tulikuwa tunazifanya, kwa sababu walikuwa wako mashuleni labda kipindi hicho. Umeona? So kumpa heshima kwa vile I'm happy, nimefurahi sana kapewa heshima ambayo anastahili, na I think he deserves more than that. Yani yule akikaa akisema I am the GOAT, tutakuwa tunyamaze, tutakuwa tunyamaze, tumpe heshima yake. Professor J, yani he's one of the artists.
Katika wimbo wako wa Mtazamo, wimbo wenu wewe Professor J pamoja na Afande Sele, wanaitwa MC hawajui mitindo huru. Ni moja kati ya shutuma kutoka kwa Bibo ikienda kwa Max kwamba hawezi masuala ya freestyle. Max unaweza ukamweka katika upande gani katika misingi yenu ya hip hop, kwamba yeye anakaa akiwa kama MC anakuwa ni au yuko katika upande gani? Na je, malalamiko ya kutokujua freestyle ni yana umuhimu sana kiasi hicho au ni freestyle ni kitu ambacho pia ni uwezo tu wa kipekee ambapo kwamba kuna mtu anaweza akawa na uwezo wa muziki lakini asijue freestyle, kwamba freestyle nadhani huwa kama ni kitengo cha peke yake, au maoni yako ni yapi juu ya hili?
Ah, yeah, kweli niliimba wanaitwa MC hawajui mitindo huru. Mitindo huru ni kujua Labda kukufanya pia uwe bora MC zaidi, lakini as an MC unatakiwa uweze in what capacity, hilo sio lazima sana. Mimi naamini wasanii wote wenye njaa ya kutoka, unakuwa mkali sana, unakuwa na mashairi mengi, unakuwa na free, you can freestyle. Sisi wote, mimi nishafanya freestyle lakini na kina Jmo nishafanya freestyle, kipindi nimefanya battle mimi na Hashim Dogo that time mpaka nikamshinda na nini, ikaleta matatizo mengine. Kwa hiyo freestyle ipo ni one of the thing katika hip hop, no, make no mistake, lakini huwezi ukamwambia mtu kwamba hajui ku freestyle wakati tunaomuona kwamba pia anajua ku freestyle. Labda hajui kivipi, utueleze. Sasa engo ilipotokea ya mabishano sikuipenda, kwa sababu huwezi kuwa unaenda wewe kuintroduce nyimbo yako, baada ya kuongelea nyimbo yako unazungumzia msanii mwingine hajui kufanya kitu fulani. Na kwa nini uchague kitu ambacho unaona labda hajui? Kwa nini usichague anachojua ukashindana naye? Hapo napo panaleta wasiwasi. Kwa hiyo tusitumie labda kigezo ambacho tunaweza tu weakness ya mtu mmoja kutaka kumdogesha kwa effort zote anazozifanya. Kwa freestyle kama freestyle, Max anajua ku freestyle, lakini kwa muda gani au kwa level, kwa sababu freestyle sio lazima mi nifanye ni freestyle dakika 10 ndo wewe uni approve kwamba najua. Hapana, umeona? Kwa hiyo if I can freestyle for 3 minutes, 2 minutes na naweza, it's okay, nime freestyle. So sasa ukitaka kumjaji kwamba okay, mi najua sana, mi naweza ka freestyle masaa 2. Sasa hao kuna watu ambao ni professional yao, wao ni freestyler. Sasa you can be a freestyler but it doesn't mean necessarily una uwezo wa kuwa na career katika rap vile vile. Wewe unaweza kuwa ni freestyler tu, unaenda na speaker yako, unaweka sehemu watu ni mkali na watu wanakuheshimu, you can make living for that. Lakini unaweza kuwa huna uwezo wa kuandika nyimbo watu wakakuzingatia. Kwa hiyo ni vitu tofauti, tusivichanganye. Kwa kuna freestyle ni sawa sawa na kwenye mpira kuna hawa maball juggler, watu wa controller, wana control, mtu ana uwezo wa kucheza ule akaufanya mpira anavyotaka, akachaza, akaupiga danadana, akaweka huku, akaweka sio, akarusha, akaweka mgongoni. Can they perform like Messi ukiweka uwanjani? Unaelewa? Yani ni vitu viwili tofauti. Kujua kufanya vile haina maana wewe unajua kucheza mpira kuliko wengine wote. Kuna watu wana career zao, wako wana professional footballers, they cannot do that. Hawawezi kupiga sio danadana zile za kila. Kuna watu hawawezi hivyo, watapiga danadana kawaida na nini, wana ile basic wanayo, lakini huwezi kuwasema hawa sio footballers because hawajui ku freestyle na mpira na ule mpira kwamba hawezi kucheza na mpira. Hawezi kumchukua mtu wa mtaani yule anajua kufanya vile ukamsajili Manchester ukasema bana, huyu ndo kwa sababu anajua kucheza na mpira hivi ana uwezo no, ni vitu tofauti. Kwa hiyo kuna freestyler kwenye game au sio tunawaona wana uwezo kwa ku freestyle, lakini je, wana uwezo wa kuandika nyimbo kali? Wana uwezo wa kuproduce nyimbo zenye impact? Hawezi. Kwa ni vitu tu vya kujivunia kwamba of course ukijua freestyle ni advantage, ukijua sana ni advantage kama wewe, lakini ukitaka career ya music basi ujue kuandika nyimbo vizuri, ujue audience yako inataka nini, umeelewa, ujue uwe na delivery nzuri, ujue jinsi, yani uwe na target ya nini unataka, uwe na mipango mizuri. Kwa hiyo career ya mziki ni muunganiko wa vitu vingi sana. So huwezi kwenda sehemu kumwataki mtu kwa kitu kimoja ambacho unaona labda ana weakness na wewe labda unakijua, ukaacha pia na strength zake, kwa sababu come on, Bibo yeye kachagua freestyle tu kwamba aniwezi kwenye freestyle. Okay, kwenye punchlines, kwenye kuandika, je, unamweza? Angalia mashairi ya Bibo na mashairi ya nani. Kwa hiyo tukitaka washindane, basi washindane katika vitu vyote ili tujue nani nani mshindi. Umeona? Na vile vile sikulaumu Max kusema bana, if you kama mnataka nishindane leteni hela, na wale walisema tu, wako tayari aseme ana chochote anachotaka. Sasa kataja hela anayoitaka, mbona hawajafika kumpa? Kwa hiyo unaona kabisa ilikuwa ni njia ya kutafuta promotion, labda ku gain attention, kwa sababu Max sasa hivi ni msanii ambaye labda anavuma, anaonekana mkali. Kwa hiyo ukimwattack Max media utapata reaction ya watu, utapata reaction kutoka kwa Max, kwa sababu Max pia hawezi kukuacha. So ni watu kutumiana ili kupata attention ya nyimbo zao na nini. Sikuiona kwamba imekuja in a natural way, labda Max alimdisi sijui Bibo, alafu Bibo akaona ajibu. Hapana, haikuja hivyo. Unaona? Kwa hiyo is he good freestyler?
Kwamba ni better freestyler kuliko wote, hapana. Hata Max mwenyewe sidhani kama anachukua hiyo title kwamba bwana mimi am the best freestyler kuliko watu wote, hapana. Umeona? Lakini kwamba hajui pia hapana. Ku freestyle anajua. Umeona? Lakini sio labda kwa kiwango cha kina Wizi sijui MP, ushaona, sio kwa kiwango labda cha kina Kado Kitengo sijui, sio kwa kiwango sio cha kina Yedede, unanielewa kwamba anajua freestyle lakini sio kwa kiwango, kwa sababu hawa ni ma freestyler, hawa ni maisha yao na what they can make. No, sasa not necessary tusitegemee labda Yedede anaweza kuja kuna bonge la hiti mkono kauandika, tusimpe pressure hiyo pia. Yeye ni good freestyler, tusimpe Wizzy MP pressure ya kusema sijui bwana you have to write a hit sijui nini, tunaweza tukampoteza kwa sababu labda sio strength yake huko. Umeona? Kwa hiyo ni ruksa mtu kuwa freestyler, ni ruksa ukijua freestyle vile vile, lakini ukijua vyote is an advantage kabisa ni kwako as an MC.
Freestyler bora kabisa ambaye ushawahi kumsikia kwa hapa Tanzania anaweza kuchukua namba moja nani kwako?
Mimi bwana freestyle kama freestyle sasa hivi ndo nimewazingatia wakina Yedede sijui kina Wizzy MP, lakini mimi namkubali Chidi Benz. Chidi Benz bwana, ukimwacha pale pale ukampa beat anaweza akafumuka hata yani akafumuka akafumuka mpaka ukamstopisha wewe. Umeona? Ndio maana mimi hata nilimwambia nani, nilimwandikia, nilisema katika argument moja kama mtu anataka kushindana na freestyle, kwa nini unawachagua watu ambao unaona labda hawatakupa challenge? Kama wewe ni mbingwa wa freestyle, of course chagua watu ambao unaona kabisa wanajua, ili ukiwa beat tujue kwamba yes. Kwa kulikuwa na watu ambao wanajua freestyle wengi. Nzizo tuna marehemu Ngwea. Ngwea alikuwa, he was good on freestyle as well. Rest in peace. Tuna kina Zila, Godzilla as well. So yeah, lakini Chidi kwa sababu kwa walio hai, Chidi pia ukienda vibaya unakaa.
Sawa, okay. Haya yote ambayo yanaendelea kuhusiana na maoni yako ni yapi kuhusiana na kinachoendelea kuhusiana na game ya hip hop kwa ujumla kwa hapa Bongo?
Yeah, napenda awareness, napenda movement sasa hivi zimekuwa nyingi, napenda sasa hivi kila mtu kumbe anapenda kuchana, I like that. Lakini wafanye vitu serious sasa, yani kwa sababu game mimi naamini inahitaji vitu serious vingi na vitu viende pia na kwa jamii. Tusiwe wasanii, hip hop haitakiwi kuwa na uoga wa kuongelea jamii yetu na face vitu gani. Umeona? Kwa hiyo wasanii wawe real wa hip hop, waseme matatizo ya jamii, wafanye miziki ambayo inatija kwa jamii, wafanye production level ambayo itaonyesha ubora wa kile ambacho kinatakiwa, na wazidishe pia kushirikiana. Tusiwe na matabaka sana. Mi napenda mfano Nikki Mbishi yuko Tukusa, lakini akiitwa Aznas anafanya nao, akiitwa sijui wapi, tuwe hivyo, tusijiweke kwa matabaka kwamba bwana, mimi si niko huku kwa hiyo kule siendi. Tuachie hayo mambo, labda watu wa BONGOFLEVA huko ambao labda msanii akiwa huku Wasafi labda kule hawezi kwenda sijui kwa King. No, sisi tuvuke huko kwamba tuna uwezo wa kushirikiana, tushirikiane. Mziki wetu bado unahitaji. Mimi always nawaambia watu hip hop yetu tunaweza kuona imekuwa, lakini ni changa mno. Umeona, bado kuna vitu vingi sana tunatakiwa hatuna hata wasanii labda watano wenye albamu saba saba kwenye hip hop. Ushaona, au wenye albamu nane nane au hatuna, bado wachanga. Kwa hiyo tufanye kazi nyingi, tujaze mtaa na kazi nyingi, watu bado wataendelea kutusikiliza na tukitoa kazi zenye maana watu chukua mfano mtu kama, nimeangalia show moja ya Tukusa, msanii Disaster, watu wanasubiria kumuona, wamshike, wanamshangilia mpaka anaingia kwenye stage. Sasa unaona impact ya hip hop. Huyu jamaa ni kajiweka pembeni, kajiweka tofauti na wasanii wengine, lakini yuko consistent kwenye kazi anazozifanya, kwa kile anachoamini anakifanya. Hafanyi kwa pressure ya soko, hafanyi, anafanya for the love of the game. Anafanya kitu ambacho anakiwaza, ana create, yani ubunifu wake hauna limitation, lakini watu wanamzingatia. Ukitaka ugomvi sasa hivi na wana hip hop, wewe nenda tu mkande Disaster, kwa sababu watu wanamwamini, wanaamini anachokiandika, wanaona ubunifu wake, wanaona ni mtu ambaye hajali kabisa what's going on katika mainstream. Anafanya kitu anachofeel mtaa unahitaji, na mapenzi yanaonekana, watu wanamzingatia kishenzi. Sasa that's hip hop, hiyo ndo culture sasa. Kwa hiyo tu encourage watu wafanye kazi, watoe kazi, kazi ambazo ni nzuri. Mitaa inajua, yani mitaa inajua who's real.
Nakubali. Sasa kwa sababu ushasema kuna kitu ambacho tunakitarajia kutoka kati ya wewe pamoja na Fid Q, Lakini nimeona pia umetoa vitu kwa upande wako wewe mwenyewe binafsi, kwa sisi mashabiki wako wa muziki wako, tutarajie kipi? Na ni kweli unatunyima burudani, sio siri, au tutendei haki?
Ndio nimesema, nimewaahidi kwamba this time around kutakuwa na back to back, nyimbo zitatoka nyingi. Nishafanya project kadhaa sasa hivi na nyimbo ambazo zimekamilika kwa ajili ya kutoa ni kama mbili, sema na zinasubiri na video kabisa. Kwa hiyo nimesema na nimeahidi this year hatutakuwa kinyonge, yani wapenzi wa Solo Thang hawatakaa tena kinyonge kuanzia mwaka huu labda na kuendelea mpaka nitakapoamua, you know what, enough is enough.
Nimeona katika profile kuna kitu kimeandikwa Solo Thang, kama umevaa ni hoodie na nini, ile logo ina kwenda katika mavazi yako au ni nini? Kuna mavazi ya Solo Thang au ni artwork tu?
No, kuna mavazi nimeanza mimi nafua, nimeanza kuuza Traveler. Kama utafuatilia nyuma na t-shirt za Traveler na niliuza sana. Umeona? Najaribu pia kuingia huko kwa sababu movement za hip hop sio tu ndo kuuza nyimbo, ni hiyo kuuza merchandise, yani ni muhimu sana kwa sababu mtaji wa watu tunao, na why not we can benefit from that. Umeona eh? Mimi I'm Traveler nimeuza sana, sidhani kama kuna logo ya hip hop imeuza sana kama logo ya I'm Traveler. Yani nimevalisha watu wengi na bado nazidi kuimprove kwenye vitu vingine. Ya, ndo kuna hiyo ya Solo Thang, ina nguo zake zinakuja soon, na sasa hivi kuna hiyo Dreams pia natoa nguo zake. Ya, inspiration ya watu wafanye wanavyoota, yani wapambane katika kufanikisha ndoto zao. Umeona, na that's the song all about. Nyimbo tunafanya na Fid Q, tuliofanya na Fid Q inaitwa Dreams. Kwa hiyo nitatoa t-shirt pia za Dreams, nitatoa t-shirt sasa hivi kila nyimbo nitajaribu kuwa na kama na mpango wa kufungua kama store ya kuuza product zangu, kuuza t-shirts, kuuza labda vitu vingine ambavyo vitakuwa vina machata yangu. Na mpango wa kufungua store hapo Tanzania. Kwa hiyo najaribu ku raise awareness sasa hivi, watu waone, watu wazoee, na products zikiwa nyingi zaidi itapendeza. Umeona?
Kwa hiyo tutakuwa tuna Traveler itakuwepo, tuna Solo Thang pamoja na Dreams. Eh bana, ni
Yeah, Dreams. Kuna Sumu pia, na Sumu pia, na logo ya Sumu pia. Sumu, yeah, Sumu ni project yangu ambayo bado sijaitoa. Inaenda kwa jina la Sitaki Ujinga, Maradhi na Umaskini, ndo kirefu cha Sumu. Kwa hiyo hiyo project pia itakuwa nguo zake zilishatoka, na project hiyo pia baada ya Mtraveler ilikuwa ndo hiyo project ambayo inafuata. Kwa hiyo Mungu akijalia tunaweza nikaikamilisha na yenyewe. Kwa hiyo product zitakuwa tofauti sana, yani product za nguo zitakuwa za tofauti, na kila nyimbo sasa hivi inakuwa na strategy. Kila nyimbo inakuwa na mipango yake, sio nyimbo tu inatoka. Kila nyimbo inakuwa na mipango yake. Kwa hiyo nyimbo inaweza ikatoka na logo ya t-shirt kabisa, tukauza na t-shirt zake. Umeona?
Solo Thang aka Ulama. Imekuwa vizuri sana kuwa na mazungumzo na wewe kutoka hapo Ireland.
Yeah.
Nimefurahi kuzungumza na wewe na tumepata mengi ya kutoka kwako.
Hauna shida, mimi na I'm happy mmenipa fursa hii ya kuongea na Tanzania, na nawaahidi tu wapenzi wa music wa hip hop waende katika page zangu watapata updates huko, waende YouTube kwenye akaunti yangu ya The Traveler wa subscribe, kuna ngoma zitakuwa zinaonekana huko, na kwenye digital platform zote tutaziweka ngoma ambazo zinatarajiwa kutoka. Kwa hiyo mwezi huu Mei, stay tuned, ngoma zinatoka.
Bana, sawa. Pamoja sana Solo.
All right, respect.